Flavour kutokea kwenye familia ya Kings Music ametoka kwenye stage, by the way ameumiza sana. Brother, ni aje?
Asante sana bro.
Hongera sana kwa show kali.
Nashukuru sana bro.
Okay, kile ulichokiandaa kwa ajili ya kuja kukideliver kwa na Mwanza kimekwenda kama ulivyopanga au kuna chochote kimebadilika?
Hapana, kimekuwa vile vile na watu wa Mwanza wamenionyesha mapenzi makubwa na waahidi kuwafanyia show kubwa zaidi next time nikija. Kwa hiyo hichi niseme tuseme ndo kama tunaanza yani tuseme. Yeah, ninachoweza kuambia hivyo mashabiki zangu wategemee vitu vingi vikubwa kutoka kwangu, lakini nahitaji muda mwingi sana wa kujiandaa na nini, na ndio maana wanakuwa labda kuniona kwenye show nyingi sionekane, lakini nakuwa najipanga kwa sababu ya show kama hizi na kwa sababu ni show kubwa zinatukutanisha na mashabiki zetu. Kwa hiyo kwangu ni platform kubwa ya kukutana nao na kuwafanyia na au kuwakata kiu kwenye ile haja yao ya mziki mzuri, naweza kusema yeah.
Okay, haina noma. Lakini pia mwanangu, kila mimi nikikuona kwenye show lazima utakuwa umetupia suti, unakuja pale juu smart. Sio, umeelewa vizuri? Nimekuwa nikikuona appearance kama hii hapa hii. Tuambie kuna nini kwenye hizi suti? Mbona kwenye suti sana?
Suti ni kwa sababu nafanya kazi kwa sababu Tommy Flavour najaribu kuweka katika hali ya taasisi, yani sio tu msanii anakuwa na designer, anakuwa na mtu wa kumnyoa, mtu wa gym, mtu wa nini. Management yangu ya Kings inajaribu kunitengenezea hivyo. Kwa hiyo kwa upande wangu niko na designer ambaye anafanya naye kazi anaitwa Marana, anajitahidi kadri tunavyoweza kufanya, lakini na yeye mwenyewe kwa sababu naujua ubongo wake na uwezo wake wa kazi, I believe kuna vitu vikubwa zaidi atakuja kunifanyia. Kwa hiyo watu wategemee Tommy Flavour kumuona katika mionekano mingi ya utofauti kwenye show za mbele yeah.
Well, kuna wakati fulani hivi kuna rumors ambazo zilitokea. Ilionekana kwamba kuna wimbo wa Alikiba ambao umeuandika wewe, lakini wimbo ule ule kuna mdada alisema pia ni wa kwake, na yule pia alivyojiwa ilionekana yuko karibu na wewe. So tuambie leo kitu gani ambacho kilitokea kwenye ile ngoma?
Alikuwa yuko karibu na mimi?
Kwa yeye alivyosema.
Hapana, mimi simjui, alikuwa anatafuta tu kiki kwa sababu kama ni nyimbo, ana nyimbo ngapi kaandika? You see? Ana nyimbo ngapi ameandika kama zile ambazo ametoa. Kwa hiyo alikuwa anatafuta kiki, ile nyimbo ambayo nimeifanya muda mrefu na mimi nimekuwa muda mrefu sana na support game kwa upande wa wanawake. Nimefanya kazi na wasanii wengi wa kike. Siwezi kusema leo eti niende kumdhulumu tena msanii mdogo, nimchukue nyimbo yake nimpelekee msanii mkubwa kama Alikiba. Sio kweli. Yaani I make sense kabisa. Alafu sina njaa ya wimbo hivyo. Kwa hiyo ni story tu, watu watafuta kiki, watu watafuta ganda la ndizi, lakini sio kweli.
Okay, fresh. Tumeona pia wewe ni mwandishi mzuri, unachora sana. By the way, kiupande wangu naweza nikasema ni kati ya magosti amini waandikaji wazuri sana wanapatikana Tanzania. Tuliona pia umemwandikia Tanasha Donna na vitu kama hizo, sio bwana? Tuambie kitu gani ambacho Tommy unakizingatia kwenye uandishi wa ngoma zako?
Kwanza mashabiki wanapenda nini, staili gani ambayo iko kwenye muda huo, na vitu vingine the rest ni ubunifu wako sasa kama msanii, melody na nini. Lakini sana sana unachokizungumzia ni nini, kinaigusa vipi jamii na staili ya muziki, ndio vitu muhimu zaidi. Yeah.
Okay, wakati tunamalizia, unakuwa na interval ndefu sana kati ya ngoma na ngoma, au sio bwana? Sasa labda ungetuambia exclusively na mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi, tutegemee dude jipya lini kaka?
Tutegemee vitu vingi vikubwa. Mimi sasa hivi sipendi kuongea sana, napenda vitendo vionyeshe zaidi. Kwa hiyo kama nilisema nitatoa album, watu wataiona. Nilisema sijui nitatoa ngoma, nitatoa collab, nitafanya hivi, nitafanya vile, watu wataona. Inaweza kuwa kila kazi ina changamoto zake. Hakuna mtu tu ametoka ame pop up. Kwa hiyo inaweza kuwa hizi changamoto unazopitia pengine zinanijenga nikaja kuwa beast zaidi baadaye. Kwa hiyo kwa mimi naichukulia tu ni kama sehemu ya changamoto, lakini binafsi na kwa sababu naelewa kiu ya mashabiki, ila kwa sababu mimi ni mtu wa ndani naelewa kinachoendelea, ninachowaambia ni kwamba wasiwe na wasiwasi, yani kuna mawe mengi kwa ajili yao.
Haina noma. Kama umejipiga lock sana kwenye upande wa mahusiano, ikoje hii?
Kwa mahusiano sasa hivi na mtu wangu ambaye iko Low key, yani raia tu wa kawaida iko hivyo.
Low key.
Yani yeah.
Haina noma mzee, big time.
Bless up mzee. Pamoja.